Hello, mambo vipi? Karibu tena katika You Need to Know This segment ukiwa na mimi Travis Senior. Karibu sana katika channel yangu. Kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe. Ni siku nyingine njema kabisa. Najua wengi tuko katika lockdown au tumeamua kutojiingiza kwenye mikusanyiko na nini na vitu kama hivyo. Safi sana, stay at home, stay safe, na hicho ndio kitu cha msingi sana cha kufanya. So leo nimekuja na content very amazing ambayo pia inaweza kukufurahisha sana. Leo niko na listi ya watu ambao walikuwa ni maarufu sana, walipiga mkwanja mkubwa sana, lakini ghafla wakafilisika, wakaanguka kifedha na wakaja wakatangaza kwamba wamefilisika. Aidha ni wao au wanasheria wao walikuja wakatangaza kwamba wamefilisika. Ni kitu ambacho kilishangaza sana dunia na ni kwa sababu tu ya vitu mbalimbali. So leo hii nitakwambia kwa nini walifilisika hao watu, walikuwa wanapiga hela kiasi gani mwanzoni, na unajifunza nini wewe pia mtu ambao unasikiliza hii content leo, au sio? So kaa pamoja nami, like hii video, hakikisha una mwisho siku unaniacha maoni yako kwenye comment section, subscribe and let's go to the content. Now, wa saba ni actress, mwigizaji mama anaitwa Kim Basinger. Yeye anajulikana zaidi kwa kuact movie kama Batman ya mwaka 1989, lakini pia kuna movie ya LA Confidential ya mwaka 1997. Yeye alikuwa ni mmoja kati ya actress wanaoingiza mkwanja mrefu sana. Watu mkiangalia hii sura tutakuwa mnakumbuka, mnaweza mnamkumbuka huyu mama. Mtu mmoja mzuri sana kwenye movie za action. So yeye mwaka 1989 baada ya kupata mkwanja mkubwa sana, aliamua kununua eneo kubwa sana ili atengeneze vivutio vya utalii au pia atengeneze studio. Haikujulikana moja kwa moja, ila alikuwa anataka alifanyie masuala ya recreation na nini ili liwe eneo moja zuri apige mkwanja, na alinunua kwa zaidi ya dola milioni 20 kwa wakati huo. Can you imagine, miaka 1989 alinunua hivyo, lakini mwisho siku aliandamwa na kesi nyingi nyingi sana hapa. Kama kuna kipindi alikuwa aligombana na producer wa movie inaitwa Boxing Helena, ambaye inasemekana waliingia mkataba alafu yule mama akaacha kuact hiyo movie. So mwisho siku yule producer akampeleka mahakamani, bam, akatakiwa alipe zaidi ya dola milioni 8 na nini nafikiri, na wakati huo alikuwa hana huo mkwanja. Kwa hiyo mwanasheria wake alikuja akatoka mbele akasema, bwana huyu bwana mama amefilisika, so hana huo mkwanja, na ikabidi pia auze hadi lile eneo ambalo alinunua kwa dola milioni 20 ili atengeneze vivutio na vitu kama hivyo. Wa sita ni Dennis Rodman, mwana na mahereni hereni sana. Kwa wale ambao walimfuatilia Michael Jordan wanaweza kumfahamu jamaa, alikuwa alicheza Chicago Bulls pamoja na alikuwa ni wanamuita great rebounder katika zile rebounds kwenye basketball. Jamaa alikuwa mzuri sana, alikuwa ni teammate wa Michael Jordan na alifanya vizuri sana. Jamaa mwaka 2012 mwanasheria wake aliweka wazi kwamba jamaa hawezi hata kujilipia mahitaji yake mwenyewe tu ya kawaida. Muda huu alikuwa yuko nyuma, anadaiwa na maproducer, anadaiwa na personal trainer, anadaiwa na financial manager wake, anadaiwa pamoja na mke wake kwa sababu alikuwa amevunja ndoa, kwa ile divorce alitakiwa ampe kiasi fulani cha fedha mkewe pamoja na mali, akanadaiwa pia child support, ana watoto wake wawili, alikuwa anashindwa ku. So jamaa alikuwa ni superstar mkubwa sana kipindi anacheza katika prime yake miaka 90 hiyo, lakini baada ya miaka 2005 2006 pale akaanza kutumia fedha ovyo na alianza kuishiwa na vitu kama hivyo. Na watano inaweza kuwa ni surprise kidogo, huyu ni rais mstaafu wa Marekani. Ushawahi kuwaza rais mstaafu wa Marekani naye anaweza akafilisika, anaweza akaishiwa hadi kusababisha mwisho siku ajiue au afe? Na hii kitu ilitokea. Kuna huyu alikuwa ni rais wa 18 wa Marekani, anaitwa General Ulysses Grant, President Grant, former president of United States of America. So jamaa aliingia mkataba wa kuwa partner kwenye kutengeneza financial firm, yani taasisi ya kifedha, na rafiki yake mmoja anaitwa Ferdinand Ward, waliita Grant and Ward Financial Institution. Baada ya muda, kwa sababu Ferdinand yeye ndio alikuwa anashughulikia sana issue za kila siku, Ferdinand yeye akaja akapiga mpunga, akapotea na zile hela za wawekezaji. Kwa mwisho wa siku akamwacha jamaa rais mstaafu awe na madeni mengi, pamoja na taasisi pia iwe na madeni mengi. Kwa mwisho wa siku jamaa alikuwa na stress sana, na ukichanganya kwamba alikuwa pia na kansa ya koo, Mwisho siku maisha yalikuwa ni magumu sana kwake, pamoja na kwamba alikuwa anapata pension, lakini ile pension ilikuwa haiwezi kutosha kulipa yale madeni wala kuendesha maisha yake kwa wakati huo. Kwa mnakumbuka mwaka 1884 ndo hiyo taasisi ilitangazwa kuwa imefilisika na vitu kama hivyo, na mwaka 1885 huyu rais alifariki. Kwa ni makini bwana na watu wanaitwa kina Ferdinand. Kama ni mdada una date jamaa anaitwa Ferdinand. Wanne ni Mike Tyson. Mike Tyson ni bondia mkubwa sana. Ukiachana Muhammad Ali, Mike Tyson jina lake liko kubwa sana. So Mike Tyson kwenye career yake nzima ya boxing ametengeneza zaidi ya dola milioni 400. That's a lot of money kwa just being a boxer. Na ametengeneza mkwanja huo wote na alikuwa anaishi kwenye jumba moja la kifahari. Lifestyle yake ilichange, ilikuwa ni ya kifahari sana. So mwaka 2003 alikuja akajikuta yuko kwenye deni la zaidi ya dola milioni 23 kwa wakati huo, na alikuwa anadaiwa na IRS. Hii ni taasisi kama TRA kwa hapa Bongo, na akawa hana, na ndipo mwanasheria wake akadeclare kwamba jamaa amefilisika, na pia alikuwa anaandamwa na kesi mbalimbali, ikabidi apelekwe arudi jela, na mwisho siku pia apitie kwenye masuala ya rehab kwa sababu alikuwa na matatizo pia kutumia madawa ya kulevya na vitu kama hivyo. Ya watatu ni jamaa mwenye tambwe za fedha, Floyd Money Mayweather. So naitamka hivi kwa nguvu zote kwa sababu jamaa ana mbwembwe sana. Mujibu wa Deadspin, huu mtandao wa Deadspin, wanasema IRS, hii ni kama TRA ya kule Marekani, inamdai Mayweather zaidi ya dola milioni 22.2. Hii ilitangazwa mwaka 2018. Na hiki ndicho ambacho kinamfanya pia Mayweather arudi ulingoni. Usimuone tu jamaa anatangaza kustaafu afa anarudi kwa sababu jamaa kwa sababu anapenda sana ngumi na nini. No. Jamaa ana rekodi nzuri sana ya kutokupigwa na nini na vitu kama, lakini kwa nini anarudi? Ni kwa sababu anadaiwa sana, ana madeni mengi sana. Kwa hiyo usidanganywe na zile pesa anapanga panga, anahesabu hesabu, anapita mtaani kashika mihela. Amna, mwana naye anadaiwa. Kwa hiyo issue ni kodi, alikuwa anakwepa sana kodi, na ukikwepa kodi kule kwa wenzetu wako very strict, wanakuandama ile mbaya. Mwisho siku ni lazima ulipe fine moja kubwa sana pamoja na kulipa ile kodi. So Mayweather ni mmoja kati ya watu ambao wanasemekana kwamba wameshuka sana kifedha na wapo katika hali mbaya kwa sasa hivi. Tena hapa anasubiria COVID-19 iishe ili afanye yale mapambano yake mawili ambayo amepanga kuyafanya mwaka huu 2020, ikiwepo mojawapo la marudiano na Conor McGregor pamoja na Khabib, hiyo nyingine. Wa pili ni Nicolas Cage. Kwa wale watu ambao wameangalia movie za action za kuanzia kitambo kitambo, miaka 90, 2000 mpaka 2010, watakuwa wamemuona Nicolas Cage akitamba sana. Ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanalipwa hela ndefu sana. Kwa mwaka 2009 peke yake, 2009 peke yake alilipwa zaidi ya dola milioni 40. Hizo ni zaidi ya bilioni 90 za Kitanzania right now. Issue za tax kama kawaida. Mwaka 2007 alikuwa anadaiwa dola milioni 6 ambayo ilimuandama sana, ilimfanya mwisho siku auze vitu vingi ambavyo alikuwa anavimiliki. Tabia mojawapo ambayo ilimfanya Nicolas Cage kupoteza fedha zake nyingi kwenye kuspend ilikuwa ni kununua vitu vya tofauti tofauti, vile tunaviita rare artifacts. Yani kuna wenzetu na minada fulani ambao wanauza vitu vile vya zamani, labda enzi hizo unakuta kuna mkuki labda ulitumika kwenye vita sijui ya mwaka 1700 na ngapi huko, unauzwa ule unapigwa mnada. Wakati unapiga mnada ule mkuki unajikuta unauzwa kwa bei kubwa sana. Huyu jamaa alikuwa anapenda kununua hivyo vitu vya zamani zamani, vitu fulani vya tofauti. Mwisho siku alikuwa anatumia fedha nyingi sana kununua hivyo vitu, na baadaye ilibidi tu aje aanze kuviuza hivyo vitu na majumba yake ili kulipa madeni mbalimbali aliyokuwa yanamuandama kwa wakati huo. Ya wa kwanza ni Michael Jackson. Yes, Michael Jackson. Huyo huyo unayemjua wewe. Huyo huyo. Michael mpaka anafariki mwaka 2009 alikuwa na deni la zaidi ya dola milioni 400. Pamoja na mauzo makubwa ya mziki, show zake zilikuwa zinajaa, anajaza uwanja na vitu kama hivyo, dunia nzima inafahamika. Lakini mambo ya zile shutuma zilizokuwa zinamwandama pamoja na kupelekwa mahakamani mara kwa mara, so zile lawsuits zilikuwa zinamfanya apoteze fedha nyingi mno. Ikumbuke Michael Jackson alikuwa anaandamwa na kashfa za kulawiti watoto na vitu kama hivyo. Zile zote zilikuwa zinamfanya mwisho siku ahangaike sana kulipa wanasheria, kulipa Gharama mbalimbali kuwanyamazisha watu na vitu kama hivyo. Ikumbuke kwamba kuna documentaries zilitakiwa zitoke toka kipindi hicho, lakini inasemekana kwamba mkwanja ulikuwa unatembea ili zisitoke zisichafue jina lake na nini na vitu kama hivyo. Ningependa ulike hii video, unipe comment yako hapo chini, unadhani kitu gani kinaweza kinawafanya mastaa wengi wafilisike kwa haraka, wabaki na madeni mengi mpaka maisha yanakuwa mabaya. Kwa nini watu wengi wanapiga mkwanja lakini baada ya muda wanapotea na vitu kama hivyo? Nani mwingine unayemfahamu, niandikie jina lake hapo chini na vitu kama hivyo. Share hii video kwa watu wengi sana pia upate kufahamu. Usisahau pia kusubscribe kwenye channel yangu. Kama kawaida, endelea kukaa ndani, jiepushe na mikusanyiko na mikono mara kwa mara. Naitwa Travis, ilikuwa ni You Need to Know This kutoka kwenye channel ya Travis Senior. Ciao.